إن الحمد لله، لله حمد لا انقضاء لعهده على عبد ما أسدى وقد قصر الشكر. نحمده تعالى على نعمه الغزار، ونشكره على فضله المدرار، سبحانه هو ذو المن والاقتدار، المتفرد بالخلق والاختيار، القائل في محكم التنزيل: وربك يخلق ما يشاء ويختار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، شهادة تنجينا عند الله زلفى وحسن مآب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأواب، أفضل من صلى لله وقام وصام وقام عليه من الله أفضل صلاة وأتم التسليم. ملئ الفؤاد بحبه فكساني، فاخترت ماذا قد أقول عساني، ماذا أقول إذا وصفت محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم، والعاجزان بلاغتي وبياني. بالله قولوا ماذا أقول لكي أوفي حقه، والعاجزان قريحتي ولساني. صلوا عليه مع السلام محبة وتحية وبصالح العرفان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي جماع الخيرات وينبوع البركات، وأمان من البلايا وسلام من الغزايا. يقول ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. وهي وصية الله للأوائل والأواخر من عباده. قال جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون عباد الله، والمسلمون بأجمعهم في تعزية ومآسي بذهاب ضيفهم الكريم الذي لا يدري أحدهم هل سيدرك هذا الضيف مرة أخرى أم لا. لا يدري أحدنا هل سيأتي عليه هذا الضيف ويكرمه كما أكرمه. فكل من حزن وكل من فرح بقدومه كان آسفا وحزينا برحيله، وكل من تحسر وندم بمجيئه كان فرحانا بذهابه. أيها المسلمون عباد الله، ikiwa Waislamu kwa umoja wao bila kuchunga rangi zao, mataifa yao na makabila yao, bila kuchunga madhehebu yao na bila kuchunga misimamo yao, wote wako na majonzi ya kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale ambao kwamba walifurahia ujio wake, majonzi yao ni makubwa mno kwa kuondoka mgeni kama vile huyu. Lakini kwa wale ambao kwamba walichukia ujio wake, la shaka walikuwa ni watu wa batil na watu wa shari, wamefurahia kuondoka kwake. Hatufahamu, je, Ramadhani nyingine ikija tutaipokea tena na kuikirimu kama tulivyoikirimu katika mwaka kama vile huu? Hatufahamu, je, Ramadhani nyingine ikija itatukuta sisi wenyewe tuko ama itawakuta wengine tofauti na mimi na wewe? Waislamu wakiwa katika hali kama vile hii, ujumbe wetu ambao kwamba tunaenda kueleza ni aya ya Allah tabaraka wa taala katika suratu An-Nahl aya 92. Allah tabaraka wa taala yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum. يقول ربنا تبارك وتعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Msiwe kama vile yule mwanamke ambaye kwamba aliuzongoa mfumo wake Baada ya kuwa tayari ashautengeza vizuri, baada ya kuwa tayari ashausokota vizuri na kuufuma, akaufumua ule mfumo wake. Katumia nguvu kubwa kuutengeza, katumia nguvu kubwa na muda na akili kuhakikisha kwamba ile nguo yake ama ile kamba yake ambayo kwamba anaitengeza ikamilike. Baada ya kukamilika tu ile kamba yote akaifungua, akaanza mwanzo. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma. Ayuha almuslimuna ibadallah, mafundisho ambayo kwamba yamebebwa na aya kama vile hii, ukizingatia na hali yetu ya kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumwambie Muislamu asiwe mfano wa mwanamke kama vile huyu ambaye watuambia ulama tafsir, imra'atan kharqa kanat fi Makkah, alikuwa ni mwanamke huyu ambaye kwamba alikuwa akitengeza mavazi yake na alikuwa hana akili nzuri katika mji wa Makkah. Akimaliza kutengeza kila mfumo ambao kwamba anautengeza yeye, anaufungua na kuuchana chana tena aanze mwanzo. Fama faida, famal faida, faida ni gani ya kutumia nguvu kubwa kutengeza, kisha baada ya kumaliza kutengeza wewe ukaharibu yale yote ambayo kwamba ulikuwa umeyatengeneza. Hakadha alhal, wako hali Waislamu wa leo ambao kwamba wametokewa na Ramadhan, wameondokewa na Ramadhan, watakuwa na mfano wa mwanamke kama vile huyu ambao istamalu awqatahum wastamalu juhdahum badl alkhair alibada الطاعات في رمضان، لكن لما انتهى رمضان لا صام ولا صلى. Wako watu ambao kwamba walitumia nguvu kubwa, walitumia nafasi kubwa na muda wao kumwabudu Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakasimama usiku, wakafunga mchana, wakawapatia maskini wasiojiweza, wakafutarisha watu, wakafanya kila naw'in min alkhairat lamma kanu fi Ramadhan. Lakin lamma intaha Ramadhan inqalabu dhahra almijan, ilipomalizika tu Ramadhan huwaoni tena katika masajid, huwaoni tena katika mayadini taa, katika mayadini ambazo kwamba yazipenda Allah tabaraka wa taala, la tarahum. Hawa wamefungua mifumo yao ambao kwamba walikuwa wameanza kuitengeza, nguvu wanayoitumia katika Ramadhan wameacha na wametoka wakaachana nayo. Lamma kharaju fi Ramadhan. Ibadallah, man kana ya'budu Ramadhan, man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhan qad tawalla wanqadha, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah rabbu ash-shuhuri kulliha. Yule ambaye kwamba alikuwa akiabudu Ramadhan, basi afahamu na atambue ya kuwa Ramadhani imeshatoweka, Ramadhani imeshaondoka, Ramadhani imerudi kwa Mola wake. Lakin man kana ya'budu Allah fa inna Allah rabbu shuhuri kulliha, ambaye kwamba alikuwa muabudu Allah tabaraka wa taala atambue ya kwamba Allah ndiyo Mola mlezi wa miezi yote. Wa huwa hayyun wa baqi, na yeye Allah tabaraka wa taala yuhai na ambakia. Ewe ambaye kwamba ulisali, ya man sallaita fi Ramadhan la ta'ud tarika as-sala ba'da Ramadhan. Ewe ambaye kwamba ulisali ndani ya mwezi wa Ramadhan, usirudi ukawa tariku sala ba'da Ramadhan. Ya man sumta fi Ramadhan, ewe ambaye kwamba ulifunga somo ya wajibu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, elewa ya kwamba babu saum maftuh, mlango wa saumu bado uko wazi. Tambua ya kwamba zile fadhila ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala aliziahidi kwa mfungaji bado ziko. Una saumu ya Jumatatu wewe na Alhamis, una saumu ayyamul bidh, Una saumu ya masiku meupe, una nafasi kadhalik ya kufunga saumu Daud, kafaratan lak wa lisayiatik, kafara yako na kufutiwa madhambi yako. Ya man taahadta biqiyam al-layli fi Ramadan fa rabbul layli lam yazal yanzil fi al-layl. Ewe ambaye kwamba ulizoea kusimama usiku katika mwezi wa Ramadhan, tambua yule ambaye kwamba alikuwa akiteremka katika mwezi wa Ramadhan na akisema hal min mustaghfirin faaghfir lah, hal min sa'ilin fa'utih, bado yuhai na kila siku bado anateremka. Zisikwisha ibada zako baada ya kumalizika Ramadhan. Wa bi'sa alqaum man yarji'u ila almaasi ba'da Ramadhan, watu waovu zaidi ni wale ambao kwamba wanarejelea katika maasi baada ya Ramadhan. Mtume alayhi salatu wassalam kana amaluhu dima, kana amaluhu dima, alikuwa matendo ya kheri anayoyafanya adumu nayo. Si waabudu Allah tabaraka wa taala msimu mpaka kwa msimu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ufikiwe na mauti. Limadha? Lianna ad-dunya dar al-bina, duniani hapa ni nyumba ya kujenga makazi mema. Ni wewe mwenyewe wajiandalia makazi, na dunia haidumu. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hayyan wa baqi. Lau kama dunia ingekuwa yadumu kwa watu wake, mtume angekuwa hai mpaka leo. Lakini mat, kitachokusaidia nini utapoelekea kwa Mola wako? Alqabru sanduku al-amal, sanduku la amali yako ni kaburini. Pale utakutana na amali zako, pale utakutana na somo yako, pale utakutana na sala yako, utakutana na zaka yako, utakutana na sadaka yako. Idha udkhilta fi qabrik, utapoingizwa katika kabri yako ambao ndio awwalu manzilin min manazili al-akhirah. Famadha satastafid? Fama aljawabu idha su'ilna wa maulana shahidun in fa'alna wa an ta'atihi dawman ghafalna fal'ana tazawwadna in aqalna. Tutamjibu nini Allah tabaraka wa taala pale atapokuja kutuuliza, ewe mja wangu fulani, kwa nini uliniabudu mimi katika mwezi wa Ramadhani? Ilivyoisha Ramadhani mimi nilikufa, ilivyoisha Ramadhani mimi nilitoweka, ilivyoisha Ramadhani uliambiwa kuwa sitakulipa. Kwa nini wewe mwanamke wa Kiislamu ulijistiri ndani ya mwezi wa Ramadhan na baada ya kumalizika Ramadhani ukarudi kuvaa uchi barabarani? Kwa nini mja wangu ulinifanyia hivi? Nimekwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa nini wewe ukutaka kuniabudu mja wangu? Faman jawabu idha suilna, utamjibu nini Allah tabaraka wa taala utapokuwa wauliza masala kama vile haya, ukiwa waelewa la manzila illa almanzilatain, imma jannatun wa imma nar, imma ni motoni ama peponi, imma uingie motoni ama uingie peponi. Utamjibu nini Allah tabaraka wa taala katika hali kama vile hii? Anakuuliza ilhali wa huwa shahidun, shahidun amman fa'alna, yeye ni mjuzi na muoni na ni shahidi kwa yale ambayo kwamba tumeyafanya. Ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid, wewe huzungumzi maneno yoyote wala hufanyi vitendo vyovyote ila kuna raqib na atid wanaandika mambo yako ambayo kwamba wayafanya. Allah tabaraka wa taala ajua kuwa ulimwabudu ndani ya mwezi wa Ramadhan, kisha baada ya Ramadhan ukatoka wewe ukawa tena huna nafasi ya kurudia katika kheri. Falana tazawadna in aqalna, sahi tuandae zawadi njema, tuandae zawadi njema za kuzipeleka huko ambako kwamba twaenda. As-sahibu sahibu al-fadili fadilun, tunamwambia ambaye kwamba alimwabudu Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi wa Ramadhan, akiuona ndiyo mwezi pekee mtukufu na ndiyo mwezi pekee wa kheri za kufanyika. Sahibu al-fadili wa rafiqu al-fadili fadilun, anayesuhubiana na mbora naye atakuwa ni mbora. Shawwali imesuhubiana na Ramadhan, Mola wa Ramadhani ndio Mola wa Shawwal. Muabudu Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi wa Shawwal na miezi mingine yote. Funga katika miezi kama vile hii, toa sadaqa, sali, fanya khairat, jistiri, uelewe ya kwamba rabbuka hayyun wa baqi, Mola wako ako hai na yuwabakia. Na kisha ukumbuke yale maneno ya mshairi aliyosema, waladatka ummuka ya ibna adama bakiyan, waladatka ummuka ya ibna adama bakiyan والناس حولك يضحكون سرورا فاعمل لنفسك فازهد لنفسك ليكون يوما إذا بكوا في يوم موتك أنت ضاحكا مسرورا. Umezaliwa kutoka katika tumbo la mamako, ewe binadamu, ukiwa walia, watu wakiwa pembeni yako wanafurahi, babako apewa habari, mkewe ajifungua salama afurahi, babu yako apatiwa taarifa afurahi, majirani wakapatiwa taarifa wakachekelea na kufurahi. Azaliwa salama, ni kijana gani, cha kiume ama cha kike, wakafurahia kuzaliwa kwako, ilhali wewe ukiwa walia walia. Fanya matendo mema kwa ajili ya nafsi yako, fanya khairat kwa ajili ya nafsi yako, ili iwe siku ambayo kwamba wao watalia kwa kufa kwako, wewe uwe ni mtu ambaye kwamba unafurahi. Fa'mal li nafsik liyakuna yawman idha bakau fi yawmi mautika anta dhahikan masrura. Isije ukaondoka na hasara mara mbili, ukaondoka na hasara duniani, umekuja walia, kisha ukaondoka kadhalika walia. La, tengeza kulia kushatosha, ushalia sana duniani. Hakikisha wakati wafariki uondoke ukiwa wafurahi, na hakuna ambacho kwamba kitachokufurahisha wakati waondoka ila utapoona kheri zako, ila utapoona sadaka zako, ila utapoona somo yako, ila utapoona yale mambo mazuri ambayo kwamba uliyafanya yakiwa yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. أيها المسلمون عباد الله، مرة ثانية أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنه لقد فاز المتقون. أيها المسلمون عباد الله، tumemaliza mfungo wa Ramadhan, tumemaliza yale ambayo kwamba tulikuwa tumeahidiwa ndani ya Ramadhan, lakini kama tulivyoona katika khutba ya kwanza kwamba Ramadhani yaendelea, si baada ya kumalizika Ramadhan basi khairati zimesimama, khairati bado ziko na milango ya khairi iko wazi. Babu tauba maftuh walan yughlaqa babu tauba illa idha qamat alqiyama, walqiyamatu qiyamatani, mautuka qiyamatun wa qiyamu alqiyamati qiyamatun. Milango ya khairi haifungwi mpaka itaposimama kiyama, na viyama ni viwili tu peke yake. Siku ya kufa kwako ndo kiyama chako, kikiitwa qiyamatu sughra. Allah tabaraka wa taala ameelezea kiyama hiki akisema ndani ya Qur'an, falawla idha balaghat alhulqum, falawla idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Kiyama cha kwanza, siku ambayo kwamba roho yako itafika katika sehemu ya kukongosha. Wa antum hina idhin tanzurun, majirani zako wale ambao kwamba walifurahia kuzaliwa kwako wakiwa wanakutizama muda ambao kwamba roho yako yatoka. Na Allah sema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, si tuko karibu naye zaidi huyu, lakini walakin la tubsirun. Sasa je, utakuwa ni mwema? Utakuwa ni mwema ama utakuwa ni muovu? Fa amma in kana min ashabi al-yamin, kama utakuwa ni katika watu wa mkono wa kulia, watu wa upande wa kheri, wale walioona kwamba Mola yuhai wakamwabudu zama zote, wale ambao kwamba hawakuwa na part time kumwabudu Allah tabaraka wa taala, Bal full time yao ilikuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miamala yao, katika ibada zao, katika akhlaqi zao. Fa amma in kana min ashabi al-yamin fasalamun lak, fasalamun lak min ashabi al-yamin, amani itakuwa kwako pamoja na wale watu wa kulia ambao Allah tabaraka wa taala atawapatia vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya, atakayepatiwa kitabu chake cha amali kwa mkono wake wa kulia atawaambia watu, njooni jama, msome kitabu changu kizuri. Wa amma in kana min ashabi shimal, kama atakuwa ni katika wale watu wa kushotoni akapatiwa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Fa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya, laiti nisingepatiwa kitabu changu nikaona ujanja ujanja nilokuwa nikiufanya, nikijiona mjanja mjanja sana, sitaki kumwabudu Mwenyezi Mungu, sitaki kufanya kheri mpaka nikafikiwa na mauti. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, alikuwa tufanya upumbavu na wapumbavu. Tuliacha kula mango kaa Ramadhani ilivyokwisha tukaregea, tukaacha kupiga miraa ikaisha tukaregea, tukajiona kwamba sisi vijana bado tunapaa, tukaendelea. Mauti yakatukuta tukiwa bado hatujatubia kwa Mola wetu. Hizi ndio hali mbili ambazo kwamba Muislamu ataenda kukutana nazo. Ima utakuwa katika upande wa kheri ama utakuwa katika upande wa shari. Huu ni ujumbe ambao kwamba isibakie ni khutba. Twatoka msikitini, tukitoka mlangoni, madha qala anifa, wanasema nini? Alikuwa sisikii. Ogopa sana, pengine Allah tabaraka wa taala atakuwa amekuandika katika wale watu. Allah tabaraka wa taala sema waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju, wameingia msikitini kukusikiza kana kwamba Waislamu, waliingia na ukafiri wao na ushenzi wao na upumbavu wao msikitini, lakini fama tanfa'uhum mawa'idhu alwa'id, hawakunufaika na mawaidha ya mwenye kutoa waidha. Walipotoka kharaju bihi, wakatoka na yale ambayo kwamba waliingia nayo. Kila binadamu ana makosa, lakini wa khairul khata'in at-tawwabun, na nafsi inahitaji mujahada, kupambana nayo, kuhakikisha waisimamia. Iambie ya nafsi tubi, fa inna al-mauta qad han wa'si al-hawa fa inna al-hawa ma zala fattan ama tarayna al-manaya kayfa talqutna laqtan fatalhaqu ukhrana biulana kulla yawmin lana maytatan nushayyi'uhu nara dhalika athara mautana. Ishike nafsi yako iambie, ewe nafsi yangu tubie leo, mauti yamekaribia. Wachana na matamanio ya nafsi, haya yatakupoteza. Huoni ni kiasi gani, namna gani kila siku tuna watu twaenda kuwazika, twaona athari za mauti zetu tunapoenda kuwazika ndugu zetu. Ayuha almuslimuna ibadallah, Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika atuambia yule ambaye kwamba man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittatan min Shawwal, atakuwa ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Kheri ambayo kwamba iko mbele yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Shawwal, ndani ya mwezi wa Shawwal tujitahidi kufunga sita. Allah tabaraka wa taala tuandikie ujira wa miaka mzima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، وعاف مبتلاهم، وعاف مبتلاهم، وتقبل شهداءهم، وتقبل شهداءهم، وتقبل شهداءهم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبهم وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.